Hapo nisema Melita Oletenges atakuwa akisema nasi, amekuwa akifuatilia kuhusiana na uvamizi wa nzige katika maeneo tofauti, kaunti tofauti, na sasa nafahamishwa katika kaunti ya Machakos. Melita Oletenges, hapo unanipata? Hebu tueleze kinachojiri huko na shughuli zimefikia wapi za kukabiliana na nzige. Tenges?
Na barabara kabisa mwenzangu Dan Mule, tuko katika kijiji cha Masaku iliyoko katika kaunti ya Machakos ambapo mabumba wa nzige wamevamia kijiji hiki kuanzia hapo jana, na wakazi hapa kuanzia mwendo wa saa 3 tulipofika wamekuwa wakipambana na wadudu hao ambao wanavamia mimea katika mashamba yao, wadudu ambao bila shaka wanawakosesha amani katika kijiji hiki. Tumeweza kuona vile vile wanafunzi wa shule ya msingi ya Masaku na vile vile shule ya upili ya Masaku wametoka madarasani kuja kuwasaidia wazazi wao au wakazi wa kijiji hiki kupambana na nzige hao. Lakini kabla ya kusonga mbele zaidi, ningependa kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wako kichakani wakijaribu kuwafukuza nzige hawa katika mashamba yao, na ningependa kuzungumza na mmoja hapa apate kutueleza. Pole kwa kusumbua katika shughuli yako, pengine ukianza na jina lako kisha utuambie, je, mbona mnapambana sana na wadudu hao? Pengine wamewavamia kuanzia lini na pengine wamesababisha hasara gani?
Kwa majina naitwa Francis Mutinda Mailo, niko eneo la Masaku Village. Hapa tuko katika Machakos County. Hizi nzige ziliweza kutufahamia siku ya jana, zikawa zinaathiri mimea sana. Tuliangalia jana kwanza kwa ufupi sana tuliziangalia sana, tukaona zikilandi kwa mimea kwa shamba, zinaanza hapo hapo kukula, zinaanza kukula hizo mimea. After within 3 minutes hiyo mimea inakuwa imeisha, imeisha, imeisha kabisa. Ndipo tulianza kupambana nazo jana jioni, na hata sasa hivi tuko hapa tunapambana nazo. Lakini tunaona tunasaidia pia, tunaona serikali imetusaidia, ndege imekuja sasa tunasaidiana nayo kuzifukuza pande hii. Zilikuwa zimeteka eneo la Kiritini na imeathiri sana kwa sababu pia watoto wa shule kule walikuwa, shule zetu zimepanda mimea sana huko na zinakula sana hizo matawi. Pia watoto wa shule wameruhusiwa pia kufukuza na kutoka na kufukuza kwa sababu zinaleta hasara kubwa sana. Ndiposa tunaomba serikali iangalie sana na iangalie kwa makini hizi nzige zinaathiri raia, zinaathiri mimea. Mkipanda mimea zinakula. So ndio posa zikiingia pale pale zinakula kabisa. Mimi nimethibitisha kabisa zikikula. Kwa hivyo tunazifukuza na tunaendelea kufukuza na tumefanya bidii kutoka jana, hatujalala sisi. Tumelala tu hii kazi ya kuzifukuza. Nashukuru sana serikali kwa ajili hata unasikia ndege pia inapita, tunasaidiana nao, na pia hata zikisikia mgurumo wa ndege zinatoka na zinaenda.
Na bila shaka umehema sana kutokana na shughuli hiyo. Lakini Dan, ili niweze kukupatia taswira iliyoko katika eneo hili, napenda tu mpiga picha wangu Charles Mureithi aweze kukuonyesha tu kwa karibu, aweze kuonyesha nzige ambao wametulia katika mti mmoja hapa. Unaona wanapaa tu wanapo kelele zinapopigwa hapa. Tumeweza kuona wakazi hapa wakipiga ngoma, mayowe ili kuwafurusha wadudu hawa, na kufikia sasa tumeweza kuona ndege moja ikipaa angani ikijaribu kunyunyiza dawa na vile vile kuwafurusha wadudu hawa ambao wamefika katika shamba za watu wengi hapa. Na niruhusu nizungumze na mkazi mwingine mmoja hapa. Mama, pole kwa shughuli ambayo inaonekana imekuwa shughuli ndefu kufikia sasa. Pengine tu kwa kauli yako kuhusu kuvamiwa na nzige hawa, na bila shaka pia utueleze madhara yake yamekuwa yapi?
Kwa majina naitwa Florence Kitili. Ile madhara tumepata kwa hii nzige ni kukula mimea yetu. Saa hii tunaendelea na kufukuza, ndege imefika, tunaendelea na kuifukuza ndio iende, hatujui mahali itaenda, itaenda kuharibia wengine. Sasa tunaomba serikali iendelee na kutuangalia ndio tuone kama itaisha ama itafanya nini. Ndio sisi serikali mmefanya aje kuhusu hii nzige? Tunataka mtuambie kwa sababu sisi tumesumbuliwa na hii. Watoto wote wa shule wako huku. Hata saa hii nimeokota pezeni za watoto siko huku imeanguka secondary school na walimu wote wako kwa msito. Tunaendelea na kuifukuza, ndege imekuja sasa, tunaona kama itaenda ama tutafanya nini.
Shukran sana Dan Mule. Kama nilivyoelezea hapo awali, tuko kichakani na wakazi ni wengi katika kichaka hiki. Wengi wao wanapambana kuhakikisha kuwa wanafurusha wadudu hawa nzige ambao bila shaka wamewakosesha amani, na kama unavyoona hali si hali hapa, muda unapotezwa, vile vile wakazi wanaacha shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo vile vile pia biashara zinaathirika na inaonekana kuwa wadudu hawa bado hawasongi kuelekea eneo lingine.
Na kwa sasa inapakana na kaunti ya Nyeri. Kwa hivyo wakulima tayari wameanza kuhofia kuwa wadudu hao wanaweza kuhamia katika kaunti jirani na kuathiri mimea yao, lakini tutakuwa tunakujuza mengi zaidi kuhusiana na hali iliyoko hapa kwa sasa, lakini kwa sasa kwako studioni.
Naam.